All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you. Yeah. 'Cause all I need is you. 'Cause all I need is you. 'Cause all I need is you. All I need is you. All I need is you.
Kuna kitu Mungu amenifundisha, na somo langu leo nitaongelea to be great in the sight of God, kuwa mkuu mbele za Mungu. Sasa Mungu ndo akanipa hili somo akasema, unajua kuna watu ambao they are completely good but they can't have results because of the shortage of power. Simeelewa? Lakini hawawezi kuwa na matunda kwa sababu ya upungufu wa nguvu za rohoni. Na katika ulimwengu wa kiroho unatakiwa ufanye kila jambo kuhakikisha kwamba hakuna shortage ya power, ili kusudi results iwepo kila siku. Ni jinsi gani unaweza ukawa mkuu mbele za nani? Za Mungu. Nataka niongelee kanuni hizo, nataka nizungumzie mambo hayo, kwa sababu bila kufahamu, bila kuelewa, unaweza ukajikuta unapiga mark time every day. Unaweza ukajikuta uko pale pale kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu ni jinsi gani unaweza kuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, Yakobo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu
na aombe dua kwa Mungu, awapae wote,
awapae, nafanye nini? Na aombe awapae wote, kwa ukarimu, wala hakemei, Naye atapewa.
dua kwa Mungu wote, kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani,
Ila nisikilize, ila na aombe kwa imani.
kwa imani,
Unapoingia kumuomba Mungu lazima uombe kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Imani ni nini? Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Tena ombe kwa imani. Endelea.
Pasipo shaka yoyote.
Pasipo shaka yoyote.
Maana shaka ni kama wimbi la bahari,
Maana shaka ni kama wimbi la nini?
Lililochukuliwa na upepo, na kupeperushwa huku na huku.
Lililochukuliwa na upepo Ndio.
Maana mtu kama yule,
Maana mtu kama yule
asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Asidhani kabisa. Nisikilize vizuri. Mtu ambaye anaomba kwa mashaka, mtu ambaye hana msimamo kwenye neno la Mungu, mtu ambaye anakuja tu ni kama vile yani yupo au anasema kwamba asidhani kwamba Mungu anasema asidhani kabisa atapata kitu kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Ehe.
Mtu wa nia mbili husitasita.
Sikiliza. Leo unamwamini Mungu, kesho unaamini sangoma. Yaani mambo yakikuchechia kabisa, wasema ngoja nijaribu na sehemu nyingi. Sema kwamba Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Na andiko hilo ambalo haliko kwenye nini? Kwenye Bible. Tunasikia binadamu anasema Ndugu yangu, Mungu anawasaidia wanaojisaidia. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mwanadamu ameshawahi kujisaidia mwenyewe. Biblia inasema kwamba ukiamua kumwamini Mungu, muamini Mungu katika hali yoyote, hata kama hali za nje zinakataa. Simamia msimamo wako wa kusema kwamba ikiwa umeomba baraka useme Mungu amesha nibariki, hata kama hali ya nje inakataa. Usije ukapata nia ya pili pale. Akatokea shoga yako akamwambia, bwana, mbona sisi walokole tumeshaona wengi sana. Kwani ndio umeanza wewe kuokoka? Ha? Mimi niliokoka miaka 5 iliyopita mpaka leo nimepigika. Fulani yule tunamuona kila siku anaimba pambio. Ukiona mtu kama hiyo jua ana nia hizi. Wasome kina Danieli. Wakamwambia mfalme, sikiliza mfalme, hata kama Mungu asipo tuokoa, kina Shadrach hawa, hata kama Mungu asipotuokoa na moto huu, hakika mfalme hatutaabudu miungu mingine. Maana tunaamini na tunajua Mungu yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akisema wewe ni mzima, amini wewe ni Hata kama vichomi bado unavisikia katika mwili, amini umepona.
mzima.
Isije ikaingia nia ya pili pale ya kukutoa kwenye mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea na mstari unaofuata.
Anasema husitasita katika njia zake zote. Lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini komea hapo. Lakini ndugu ambaye hana cheo, ambaye bado hajapata promotion. Sio umeelewa? Lakini
Amen.
ambaye hajapata promotion afurahi yamkini kwamba ameshapata promotion. Labda niseme hivi, ikiwepo mtu maskini kati yenu na afurahi kwamba kashatajirishwa. Sio umeelewa? Lakini yani kabla ya kuyaona mambo unatakiwa kuyaamini na kufurahi kwa yale ambayo unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio swala la kumwomba Mungu, lazima maombi yatokane na neno, lakini na imani ikiwa imechanganyikana. Somo langu ni jinsi gani unaweza ukawa mtu mkuu mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu namsoma Zakaria. Zakaria alimuomba Mungu kwa miaka mingi, lakini katika uzee wake akajibiwa. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo inasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, lakini but akiomba kwa bidii. Unajua kwa nini watu wanaofanikiwa, watu wanaopata miracle zao ni wachache? Kwa sababu gani? Hakuna ile bidii ndani ya nini? Ya maombi. Yaani mtu anaweza akapitia jambo zito leo, halafu ile unapokutana na any obstacle ndio uongeze bidii ya kusoma na kufanya nini? Na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yafaa sana akiomba kwa bidii. Ndio maana Zakaria Mungu ilibidi amjibu. Kwa sababu gani? Kuomba ukiwa kijana mpaka uzee wa miaka 80 is not something easy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi ni muhimu. Na maombi lazima yachanganyikane na nini? Na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe maombi ya kweli ni maombi ya imani. Inasema kwamba let the weak say I am strong and let the poor say I am rich. Yaani unatamka mambo ambayo unayo ni kana kwamba unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima maombi yako yawe proper. Bwana Yesu asifiwe. Na yatokane na nini? Na neno. Point ya pili, majibu. Mtu yoyote anayeomba kwa maombi haya ambayo tumesema kujibiwa ni lazima. Sio umeelewa? Lakini kujibiwa ni lazima. Na majibu yanapokuja ndipo utaanza kuona test ya life. Hivi unajua kuna watu hawajawahi kufurahia maisha tangia wamezaliwa.
Yaani unaweza kukutana na hata mtu kabisa, yani anaonekana amependeza na nini, lakini ndani yake ukikaa naye, ndani ya moyo wake utagundua kwamba haiko sawa. Na unaweza kukutana na watu wanaishi kwenye ndoa au wako kwenye mahusiano ya uchumba, unaweza ukaona mbele wamependeza, lakini ndani yao kuna doubt. Si umeelewa? Ukiona watu hao bado hawajapata majibu ya nani? Ya Mungu. Hatusemi kwamba hakuna kupitia, kupo, lakini inatakiwa kiwango cha amani yako hakitakiwi kushuka kwa sababu ya mambo ya nje. Biblia inasema kwamba wana amani tele waishikao sheria ya nani? Ya Bwana, na hawana kitu cha kufanya nini? Cha kuwakwaza. Sasa mtu ambaye anapata majibu yake anakuwa na furaha, anakuwa na kitu kinaitwa furaha na shangwe. Maana ya shangwe ni kupata. Msome Sulemani, hakuna mtu aliyeshawahi duniani kupati kama Sulemani. Umeelewa? Inasema kwamba kulikuwa kuna chinjwa mbuzi na kondoo, vyakula vingi, kila aina ya vinywaji vilikuwa kwa Sulemani, kwa sababu alikuwa amejibiwa na nani? Na Mungu. Ndio maana Mungu wakati Sulemani anaomba akatoa dhabihu nyingi, Mungu akamtokea akasemaje? Omba lolote utakalo. Si umeelewa? Lakini maombi yenye ibada, sio maombi ya kutaka vitu, maombi yenye nini? Yenye ibada. Na alipojibiwa Sulemani akapewa utajiri na hekima. Kwa Sulemani alikuwa ni mfalme wa shangwe, kulikuwa hakuna vita katika utawala wa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokujibu kunakuwa hakuna vita katikati yako. Mambo yako yote yanakwenda sawa na Mungu alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo ya kuzingatia hapa, lazima uwe mwana maombi na lazima usome neno, tena uombe kwa nini? Kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kwenye pointi nyingine. Na kuja kwenye pointi ya ukuu. Sasa hii, baada ya Zakaria kumwomba Mungu kwa muda mrefu na akapitia mambo aliyoyapitia, na hapa Mungu anamwambia kabla ya Yohana hajafanya nini? Hapa tunasoma habari za Yohana kabla Yohana hajazaliwa wala mimba yake haijatungwa. Si umeelewa? Lakini tunasoma sifa zake zote hizi, hajazaliwa wala mimba yake haijafanya nini? Ndio uone Mungu anayazungumza mambo yaliyopo. Yaani mambo ambayo hayapo ni kama, yani Zakaria ameshapewa kila kitu cha kwake na instruction kabla hata mimba haijafanya nini? Haijatungwa. Na ndivyo unatakiwa kuzungumza kuhusu mambo yako, na ndivyo unatakiwa kuanza kuona uponyaji wako, ndipo unatakiwa kuona breakthrough yako kabla hata haina dalili ya kuonekana. Anasema atakuwa mkuu mbele za Mungu, sio mbele za watu. He shall be great in the sight of the Lord, not in the sight of men. You know, most people, they do mistake because they want to be great in the sight of men. They want to please people. Umeelewa lakini? Yaani kuna watu wanataka uwafurahishe watu. Achana na watu. Hutamfurahisha binadamu hata siku hii. Umeelewa? Binadamu hutamfurahisha. Kwa sababu binadamu hutamfurahisha wakati emotion zake umezigusa. Na huwezi kuwa unagusa emotion za binadamu kila siku. Siku usipogusa emotion zake, anaona hamna wewe, hamna kitu. Na ndio maana concentration yako iwe kwa Mungu, na ukimfurahisha Mungu wanadamu watakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu humpatanisha na adui zake. Kumbe wewe nguvu kubwa ambayo unatakiwa kuweka ni kuhakikisha unakuwa mkuu mbele za nani? Ikisemwa ukuu, huwezi kuwa mkuu kwa sababu unataka kuwa mkuu. Lazima uwe connected na nguvu. Lazima uwe connected na nini? Ndio maana akasema kwamba hata kunywa mvinyo wala kileo.
Condition za kuwa mkuu sasa hapo. Hata kunywa mvinyo wala kileo. Maana yake hatafanya mambo ya mzaha na mambo ya kijinga, kwa sababu ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Labda nisome hapa kwamba kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 3.
Atajitenga na divai na vileo.
Atajitenga na divai na vileo.
Hata kunywa siki ya divai.
Hata kunywa siki ya divai.
Wala siki ya kileo.
Wala siki ya kileo.
Wala asinywe maji yoyote ya zabibu.
Wala asinywe maji yote ya zabibu.
Wala asile zabibu mbichi.
Wala asile zabibu mbichi.
Wala zilizokauka.
Wala zilizokauka.
Siku zote za kujitenga kwake.
Siku zote za utumishi wake.
Asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu.
Ndio, ndio.
Tangu kokwa hata maganda. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hizi tu nakupa ni quality za mtu ambaye tukisemea hivi hapo alikuwa anazungumzia kipindi kile. Hata Samson alikuwa ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu, na alipewa masharti haya, hata wembe usipite. Sasa kuwa mkuu kuna taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa mkuu kwa sababu unataka, lazima uwezeshwe, lazima nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye nini? Iwe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwamba kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Kwa atakuwa mkuu kwa sababu moja, atajazwa Roho Mtakatifu. Na kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu kuna taratibu zake. Ndio maana Yesu akamwambia kwamba enendeni mkafanye nini? Mkasubiri. Kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 8. Inasema nanyi mtapokea nini? Nguvu atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu. Ndipo mtakapokuwa mashahidi wa nini? Wa mambo yote. Na hapa Yohana anasema kwamba kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Ina maana Yohana alikuwa na nguvu tangu tumboni mwa mama yake. Alikuwa na nguvu tangu tumboni mwa mama yake. Ndio maana mama yake alitabiri alipokutana na Maria. Walitabiri kwa sababu gani? Kitoto kichanga kilipokea upako kutoka kwa Mariamu ambapo ilikuwa ni mimba ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akatangulia ndani kwa ndani. Yohana akabatizwa kwa akajazwa Roho Mtakatifu. Mama yake akaanza kutabiri, akaanza kuzungumza mambo ya mbele, akaanza kuona mambo mengine kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Atakuwa mkuu kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akina mama wakaanza kutabiri kwa sababu Yohana aliletwa kwa sababu ya introduction ya Yesu Kristo. Ndio maana mimba yake ikatungwa mapema kabla Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ndio anambeba Roho Mtakatifu. Ndio maana Mariamu alipokutana naye, kitoto kikaruka ndani ya tumbo, akasema ni jambo gani hili limepatikana? Maana upako na usikia unatembea ndani ya tumbo langu. Akaanza kutabiri. Sio aliyetabiri yule mama, Yohana alianza kuzungumza kupitia mama yake tangu tumboni mwa mama yake. He shall be great in the sight of the Lord. Kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alikaa na wanafunzi miaka mingapi? 3. Before they were filled with the Holy Ghost. Walikaa miaka 3 wakifundishwa neno la Mungu ili kusudi waweze kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na ilipofika wakati akamwambia it's okay, mmesha qualify, maana neno mnalijua, lakini hamwezi kuwa wakuu mpaka ile nguvu itakapowajia, upako wa Roho Mtakatifu utakapowajia, ndio mwanze kunena. Akamwambia nendeni mkasubiri ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo walipokuwa wanasubiri wakiomba, inasema walipokuwa wakiomba. Shoko soto yarabukanda shakata. Inasema walipokuwa wakiomba, mahala pale pakatikiswa na ndimi za moto zikawakalia juu.
Wakaanza kunena kila mtu kwa lugha yake, wakaanza kusema kila mtu. Na Biblia ikisema hivi, kusema kwa ajili ya lugha yake, kila mtu na maono yako. Labda nikwambie, your language is not my language, your vision is not my vision. Unapopata Roho Mtakatifu utaanza kuzungumza lugha yako, utaanza kuzungumza maono yako, utaanza kuzungumza unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. All right. Ndio maana mtu aliyeokoka kama huelewi lugha yake, achana naye, kwa sababu akijawa Roho Mtakatifu ataongea lugha yake. Wewe kazania kuongea lugha ya kwako peke yako, usiangalie lugha za watu. Orabokosotoroboseka. Kuna mtu ananielewa anachokisema?
Amen.
Na mimi najua napohubiri hapa, kila lugha yako ndani ya moyo wako unayotaka kuielewa ikaeleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kuna mambo ndani yako unataka yazungumzike, unataka yaeleweke, unataka yasikike. Mtoke, pokea neema hii, yakasikike leo, yakapatikane leo, maana wewe ni mkuu mbele za uso wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. He shall be great in the sight of the Lord. But when you see the procedure and the process, sheke seterebukana koyanda. Unapokuwa kwenye umaskini, ujue sasa uko kwenye season ya kuumba utajiri. On canvas. Because you are uncomfortable with poverty. Ile creativity ya mind yako inaanza kuactivate. Oh my God, hallelujah. Inaanza roho yako kuanza kuomba kutoa hali ile. Ndio maana Mungu akasema, akatulia, akajua mimi na giza haviingiliani. Akasema na ikawe nuru, ikawa
nuru.
Ndio maana Biblia inasema kwamba furahini mnapoangukia kwenye nini? Kwa nini nakwambia furahini? Kwa sababu ndio umepelekwa kwenye area au location and the season of your breakthrough. Oshakatarabusenda. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu amewaendea wana wa Israeli kuwatoa utumwani, akamwambia Moses na akaweka ishara kubwa katika fimbo. Hakuweka katika mkono, aliweka kwenye nini? Kwenye fimbo. Akamwambia nenda kamwambie Farao kwamba wakati wa hao watu kukaa utumwani umefika. Na Moses baada ya kubishana na Mungu mara nyingi akaenda. Alipofika pale, alipomwambia Farao, Farao akasema Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana na siwezi kuwapa nini? Ruhusa. Na alivyokaa pale na Musa akasema, Musa, kwa nini mnawatabisha watu wasichukue mizigo yao, wasiendelee na nini? Na utumwa wao. Inasema Farao akafanya kongwa lao kuwa gumu sana, akasema hamtapewa manyasi wala vifaa, lakini hesabu ya matofali itabaki kuwa pale pale. Ina maana hao watu ilipofika wakati wa kuokoka ndio walisukumwa katika utumwa mzito zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutoka pale walikuwa wanaenjoy utumwa, lakini ilipofika wakati wa kutoka utumwa ukawa mzito zaidi. Unapoingia katika utumwa mzito zaidi na kufungua macho, ndio wakati wa kusema wewe Jehova ni Mungu zaidi, hakuna Mungu mwingine, ninakuabudu, ninakusifu, ninakuinua wewe, maana your season now, that is your season. Huo ndio wakati wako wa kuinuliwa kutoka. Ndio maana shetani anataka kukublind, kukuingiza katika utumwa mkubwa, ubadilishe confession, ubadilishe jinsi ya kukiri, ubadilishe maombi, uache kusoma. Kumbe wakati wa giza, tafuta hata simu, weka kwenye Bible, tafuta verse angalau moja ya kusimamia. Unamwambia devil, the blood of Jesus is against you in the name of Jesus. Orabokonda heya.
Since the day of the John the Baptist, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent one shall take it by force in the name of Jesus. Nenda kwenye kambi ya adui, chukua chochote unachokitaka kwa nguvu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Chukua watoto wako, chukua utajiri wako, toa familia yako, chukua mme wako, chukua mke wako, chukua baraka zako. Sio wakati wa kumpakapaka mafuta shetani. He is defeated.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Sijui nianzie wapi, lakini ninamshukuru sana Mungu. Lakini pia ninamshukuru Apostle Billionaire J Mkeu pamoja na kanisa kwa ujumla. Nina vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu. Yaani nikianza hapa vya kwangu mimi ni vingi kweli. Naomba tu Apostle niseme kimoja tu kati ya vingi. Mimi na familia yangu, kimsingi mke wangu sasa hivi na ujauzito wa miezi 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo aliingia katika ile hali, alinishauri kutokana na hali jinsi ilivyo tuende kwenye hospitali za serikali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia mimi sitaki, lazima tutakwenda private. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tumekwenda na ile trend mpaka imefika miezi 8. Hajaelewa. Ananiambia sasa bado mwezi mmoja. Hivi tunavyozungumza bado kama wiki 3. Ananiambia bado mwezi mmoja. Na mimi nilikuomba tuende private na I mean government kwa sababu nilijua kwamba costs zitakuwa ni ndogo. Private wanaanzia kuanzia 700,000 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu, ataenda kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka last week niliwaaga baadhi ya viongozi, nilikuwa Arusha kwa ajili ya mambo ya msiba, lakini nikiwa safarini nilipigiwa simu na mtu nisiyemfahamu kabisa. Akaniambia kwamba ninahitaji gari lako nilitumie kwa siku kadhaa, alafu ninakupa 800,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamshangaa sana Mungu, nikamwambia haiwezekani. Kwanza mimi sikufahamu namba yangu umepata wapi? Akasema usiwe na shaka katika hili. Mimi ninamwagiza mtu ambaye utakuwa unamjua wewe, atakuja kuchukua hiyo funguo, kwa maana atakuwa yeye kama dhamana, lakini nitampa pia hicho kiasi cha 800,000. Yaani amenilipa before hata hajaanza kutumia gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati nimekwenda sikumwambia mama kwamba nimepewa zile 800,000, kwamba 800,000 zimeingia. Nikaenda kwenye msiba, niliporudi nikamkuta kina mama wanaeleweka. Kama mpango wa pocha huko vizuri wao wananuna mara zote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika nikaweka tu ile bahasha pale mezani, nikamwambia sasa tunaenda kutoa kwa ajili ya Bwana. Kuna kiasi cha Bwana, hiki zingine utazitumia kwa ajili ya hayo mambo yako ambayo ulikuwa unayasema. Na costing ya kujifungua pale almost 600,000, 700,000, lakini Mungu ametoa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu katika hili kwa sababu sikuwa na namna nyingine ya kuweza kupata kile kipato. Mungu awabariki sana.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.